والحمد دائما لله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. أيها المسلمون الكرام, ikiwa tumebakisha masaa kwa kukamilisha mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, twamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala kwanza atujalie hayo masaa yalobakia tuyakamilishe. Ma baina tarfati ainin wa intibahatuha yuhawwilu Allahu min halin ila halin. Tuambia shair, kati ya pepezi ya jicho tu, kufumba na kufumbua, Mwenyezi Mungu aweza akakutoa katika hali hii akakuleta katika hali nyingine. Sahihi tuweza tukajiona kwamba tushaikamilisha Ramadhani, lakini huenda pengine kabla al-maghrib wengine wasikamilishe wakafa. Kwa tuomba Mwenyezi Mungu kama tulivyomuomba atufikishe Ramadhani, na sasa amebakia masaa, basi tumuomba Mwenyezi Mungu tuikamilishe Ramadhani, na tumuomba atuwafikie iwe ni wenye ambao kwamba tumesamehewa katika mwezi hunu wa Ramadhani, na iwe ni wenye kunufaika na mwezi hunu wa Ramadhani. Maisha yetu yabadilike sababu ya Ramadhani, maisha yetu yabadilike min haythu taat wa min haythu alibadat, maisha yabadilike kwa taa, kwa ibada tukithirishe, lakini kadhalik maisha yetu yabadilike kiuchumi, tujijenge, kwa sababu katika mambo ambayo kwamba tumemuomba sana Mola ni Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kwa tumuomba Mwenyezi Mungu kwa saa hii tukufu, wala'allaha an takuna sa'ata al-ijaba, Mwenyezi Mungu atuwafikie kwa kila ambalo kwamba ni la kheri, atusamehe madhambi yetu, atutakabalie katika funga zetu na swala zetu. Alikuwa ni ansab leo hata tukishauriana na wenzangu kina Adam na Abdurrahman kwamba ni ansab alikuwa tuwazungumzie maisha baada ya Ramadhan, al-aishu baada Ramadhan, maisha baada ya mwezi huu wa Ramadhan. Yani je, swala zetu itakuwa ilikuwa ni za Ramadhani tu, kusoma kwetu ni Ramadhani tu? Lakini ikaja rai nyingine pia kwamba tuzungumzie masala ahamiyatu kafalati yatim, umuhimu wa kumsimamia yatima. Alikuwa nimefikiria leo, lakini kumezuka maudhui nyingine mpya ambapo kwamba hatuna budi tuizungumzie, nayo ni hududiyat fi kaifiyati waliyi al-amri, mipaka katika kumsikiliza na kumtii kiongozi. Na hii ni kwa sababu ya kadhia ambayo kwamba jana kila mmoja aliona na utetanishi wa jana kila mmoja ambao kwamba ameushuhudia, tuubainishe. Lakini maudhui hizi mbili insha Allahu taala tutazipangia na tutazizungumzia, kwa sababu kumsimamia yatima si Ramadhani peke yake, Kesho insha Allahu taala nimeazimia kuzungumza katika khutba yetu ya Idi i'lanu al-hubbi, kuyatangaza mapenzi. I'lanu al-hubb, kuyatangaza mapenzi, ndio unwani ya khutba yetu ya kesho. Ingawa huwa dakika ni chache, lakini tutaashiria hadithi mbili tatu na mifano miwili mitatu, na Mola Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie. Ndugu zangu, kadhia ya masala ya mwezi au kadhia biljumla taati al-amir, kumtii kiongozi. Kumtii kiongozi ni wajibu. Kumtii kiongozi ni wajibu kwa aya ambayo kwamba tumeisoma, ambayo kwamba iko katika surati Nisa. Mwenyezi Mungu atuambia, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allaha wa atii'u ar-rasul wa ulil amri minkum, mtiini Mwenyezi Mungu na mumtii mtume, wa ulil amri minkum, na waliotawalia mambo, bimaana viongozi. Kisha Mwenyezi Mungu akatwambia, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa ila rasul, pindi mukivutana katika jambo liregesheni kwa Mwenyezi Mungu na mtume. Kwa maana kuvutana hapa ni nani na nani? Ni baina ya al-amir na wale ambao kwamba waongozwa, baina al-imam wal ma'mumin. Pindi wewe kama kiongozi umeniamrisha jambo kama lile naliona kidogo haliko sawa, basi farudduhu ila Allahi wa ila rasul, lirejesheni kwa Mwenyezi Mungu na mtumi wake, liwekeni katika mizani ya Qur'ani, liwekeni katika mizani ya Sunna, mutapata suluhisho ya jambo kama lile. Hii ndiyo kaida na ndio mfumo Mwenyezi Mungu aliotuwekea katika Al-Qur'anul Karim, kwamba viongozi lazima tuwasikilize, na pindi tukivutana katika jambo farudduhu ila Allahi wa ila Rasul. Sitaki kuzungumza masala ya mwezi kwa sababu khutba au maudhui masala ya mwezi nishayazungumzia sana hapa na kuonesha hujaji zilokuwa wazi kwamba kila mtu ni afuate mwandamo wake, na hii ndiyo fatwa iliyotolewa na Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen. Hii ndiyo fatwa aliyoitoa Ibn Taymiyyah. Hii ndiyo fatwa aliyoitoa Ibn Baz. Hii ndiyo fatwa aliyoitoa mwenye Taisiri al-Allam, pia ni mwanachuoni wa Saudi. Sikwambii al-Imamu Suyuti wala sikwambii wanazuoni wengine, nimekutajia hawa sababu hawa ndio wanaotegemea katika madhhabi au ya hawa wanaofuata Saudia, hawa ndio wanazuoni wakubwa wanaofuata. Jambo akilisema Ibn Taymiyyah ni kama qala Allahu Ta'ala, jambo akilisema Muhammad bin Salih al-Uthaymeen ni kama qala Allahu Ta'ala. Basi hawa wote wamesema kwamba kila mmoja afuate miandamo yao, na nishazungumzia kwamba kuna wakati mwezi ulionekana Yaman. Yaman ni nchi ya Kiarabu, lakini Saudia hawakuonekana, lakini Saudia hawakufuata mwezi wa Yaman na kote ni Arabuni. Sababu ni nini? Kwa sababu walichukua kwamba kila mmoja ni afuate mwandamo wao. Al-lujnatu daima liliftar. Nini maana ya al-lujnatu daima liliftar? Al-lujnatu daima liliftar ni wanazuoni wakubwa wote au wengi waliotegemewa katika kipindi kile huketi mahala na kuyajadili masala, kisha wakatoka na kauli moja. Ni kitabu kipo, yani fatawa ambazo kwamba walizikalia chini na kuzijadili. Katika miongoni mwa masala walioyajadili ni haya masala ya mwezi. Kauli walotoka nayo al-lujnatu daima lilifta ni kwamba kila watu wafuate mwandamo wao, na makala tunayo na mtu akitaka maraja tunazo, lakini nimesema hatuelezei masala ya mwezi kwa sababu nishaelezea na nina imani yamebainika, yafahamika kiasi fulani.
Kwa hiyo ni kwamba kila mmoja afuate mwandamo wao. Leo tuko katika hududiyat, mipaka katika fi taati al-amir, ambaye kwamba Mwenyezi Mungu ametuambia kwamba wa ulil amri minkum, pia lazima tuwafanyaje? Tuwasikilize. Mipaka yake ni ipi? Asili ya aya hii ni sababu nuzuli ya aya hii ni masahaba walitumwa ni Mtume saria, kipote kile katika vita. Katika kipote kama hichi akaongozwa, akawekwa ni kiongozi wa jeshi Abdullah ibn Hudhafa. Nimesoma mahala kwengine, nakumbuka nilisoma ni Amr ibn al-As. Al-Hasan akaekwa kiongozi. Kiongozi kama huyu, kama ni Amr ibn al-As, ametaja karibia masaili matatu ambayo kwamba ameyazusha katika msafara kama ule. Lakini miongoni mwa haya masala matatu, au kama ni huyu Abdullah ibn Hudhafa, walifika mahali akawaambia watu tuwasheni moto, tuwasheni moto. Wale kiongozi amesema ni lazima moto uwashwe, ukawashwa moto mkubwa. Kisha akawaambia masahaba, tuingieni mmoja mmoja, tuingieni mmoja mmoja. Mmoja katika masahaba, sisi tumemfuata Muhammad kwa ajili ya kukimbia moto, wewe tuambia tuingie, hatuingii. Yule akaambia, jamaa, mimi si kiongozi, mmeambiwa mnifuate. Alastu amiran lakum, jamaa, mimi sikuwekwa ni kiongozi wenu. Ndiyo, lakini mtatuambia vipi tuingie katika moto wakati sisi tumesilimu ili tusiingie katika moto? Wewe watuambia tuingie katika moto. Wengine wakakataa, wengine wakasema la, maadamu ni kiongozi lazima tufanyeje? Tumsikilize. Ikawa wengine wendao katika moto. Soma picha mbili hizi. Ikawa wengine waendao katika nini? Moto. Wakati waende yule bwana akawaambia, kuntu amzahukum, nani alikuwa anawateza shere na wafanyia mizaha. Habari ikafika kwa Mtume watu waliporejea, ya Rasulullah, kumetokea kadhia ABCD. Mtume akamwambia la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna taa ya makhluq katika kumaasi Mwenyezi Mungu. Na ndio ikateremka aya hii kwamba atiu Allah wa atiu rasul wa ulil amri minkum, lakini fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa ila rasul. Sasa angalia Mwenyezi Mungu au Mtume sallallahu alayhi wasallama atoa picha kwamba kiongozi hata kama ametawalishwa ni nani, lakini akienda kinyume na kitabu na sunna, akienda kinyume na sharia, au mkifika mahala hamumuelewi, basi nirejesheni kwa Mwenyezi Mungu, na mkibainika kwamba huko kwa Mwenyezi Mungu katika alkitabu wa sunna iko tofauti na alivyoamrisha yeye, basi mkhalifuni, basi mkhalifuni kiongozi kama huyo. Haya ndiyo mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Hata baba wa in semaje ile aya, wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Mwenyezi Mungu asema wazazi wawili, wawasaina al-insana biwalidayhi, yani Mwenyezi Mungu ameamrisha kwamba mtoto amfanyie wema mzazi wake, amsikilize. Lakini pindi mzazi kama yule akikwambia ufanye jambo ambalo kwamba liko kinyume na sharia, basi fala tuti'uhuma, usiwatii wazazi hao wawili, hata kama wamekuzaa wamekulea, usiwatii, lakini wasahibuhuma fi dunya maarufa, ishi nao kwa uzuri. Hii ndio mipaka ya Mwenyezi Mungu katika fi taati al-amir. Kiongozi akienda kinyume na Qur'ani na hadithi hatuwezi kumfuata. Takuja nitaeleza mwisho. Lakini pia kuna maafa saa zingine kutomtii kiongozi. Kutomtii kiongozi pia kuna matatizo. Nitatoa mfano mmoja kulingamanisha na dakika, tuone hatari na maafa yanavyopatikana pindi tunapo itakuwa hatukumtii kiongozi katika kauli yake.
Kisha tufanye combination hii na hii, tutoke na suluhisho kwa kadhia ya jana. Katika khilafa ya Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Ali ibn Abi Talib ni khalifa wanne, sote twajua. Ali ibn Abi Talib khilafa yake kidogo ilikuwa na matatizo. Matatizo yaliyokuwepo, alikuwa na mpinzani, kulikuwa na serikali pinzani ambayo kwamba ni ya Sayyiduna Muawiya ibn Abi Sufyan, na ni sahaba mkubwa na ni katika watu ambao kwamba walikuwa wakiandika wahi. Muawiya hakumfuata, hakumtii, yani hakuingia katika bai'a ya Ali ibn Abi Talib kwa sababu nyingi. Miongoni mwa asbab ni kwamba Uthmani aliuliwa na waliomuua Uthmani ni makhawarij. Muawiya akasema hatuwezi kumbai'a Ali mpaka kwanza tusimamishe kisasi kwa waliomuua Uthman ibn Affan. Ali akamwambia, mimi sijakataa kulipiza kisasi, lakini mambo sasa hayajakaa sawa, ni lazima tukubaliane kiongozi awe ni mmoja, tuweke mikakati jinsi gani tutapambana na hao watu waliomuua Uthman, na hasa ni kwamba watu saitafaraqu fil bilad, si kwamba ati ni watu wako mahali pamoja, kila mmoja yuko sehemu yake. Ni lazima tuweke mambo sawa, kisha ndio tupambane na hao watu. Muawiya, hapana, lazima kwanza tusimamishe kisas kwa wale ala qatalati Uthman. Sayyidina Ali alipoona msimamo ni huu, yuaenda tofauti, na akamwandikia barua. Barua yasema, ya Muawiya, watu walionibai mimi ni watu waliombai Abu Bakar na Umar na Uthman, masahaba kina Abdullah ibn Zubair wote wamenibai, hajabakia isipokuwa ni wewe na wendani wako, kwa nibai ili tuweke mambo sawa. Muawiya akakataa kwa kiegezo kama hicho. Ali akaona sasa hapa kuna serikali, itakuwa kuna mapinduzi ya serikali, ikawa ni lazima sasa kutumia ni ile amani haiji ila kwa ncha ya upanga. Baada ya kutumia asalibi zingine kwamba lazima Muawiya aingie katika twaa ya Ali ibn Abi Talib. Ikawa ni fitna, ikawa ni mtihani ambao kwamba umepatikana kwa vita Waislamu baina Waislamu, masahaba baina sahaba. Kiongozi wa huku ni Sayyiduna Ali ibn Abi Talib, kiongozi wa huku ni Sayyiduna Muawiya ibn Abi Sufyan, wote ni masahaba wakubwa. Ikawa ni mapambano, mapambano, panga zikaruka, walouliwa wakauliwa katika masahaba, kuliuliwa masahaba wengi wakubwa, na katika mmoja aliouliwa ni Hassan bin Thabit, Hassan ama Ammar, mmoja katika hawa wawili. Alhasil, kuliuliwa masahaba wakubwa, huyu yuamrusha upanga mwendani wake usema Allahu akbar nahnu ala haq, na huyu amrusha upanga mwendani wake Allahu akbar nahnu ala haq, ala haki, sisi tuko katika haki. Hali ilipokuwa ni ile, Muawiya akawaambia jamaa, enueni miswahafu, kwa sababu jeshi lake alikuwa lashindwa na Sayyidina Ali. Jamaa, enueni miswahafu ili tusemeni kwamba la hukma illa lillah fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa ila rasul. Jamaa, turegeeni katika Qur'an, turegeeni katika kanuni ya Mola Subhana ambayo kwamba ametuwekea la hukma illa lillah. Watu wakainua miswahafu juu. Walipoinua miswahafu juu, ishara kwamba tusimamishe vita. Sayyidina Ali akamwambia msisimamishe vita, endeleeni na kupigana. Maswali itakuwa vipi Ali? Watu watuambia la hukma illa lillah, wewe watuambia tuendelee na vita. Angalia, pengine kidhahiri weza kuiona kama Ali ameenda kinyume, lakini yuko sawa sawa. Tamam, yuko sawa sawa. Basi Qur'an, kisha Ali watuambia tuendelee kupigana, lakini Ali ni mtu ana akili, ashafahamu kuna nini pale chatengenezwa, ashafahamu kuna chakula gani chapikwa pale. Akamwambia la, endeleeni na vita. Masahaba akamwambia hapana, sisi kumeinuliwa miswafu hatuwezi kukusikiliza wewe. Ikawa tayari ishatoka katika kumkhalifu kiongozi. Tamam, tutaona natija yake itakuwa ni vipi. Vita vikasimamishwa, la hukma illa lillah. Ehe, wakaketi ili tufanye sulhu, tufanyeje? Wakatoka na shauri kwamba atoke mtu mmoja katika jeshi la Ali Na atoke mtu mmoja katika jeshi la Muawiya, wakae chemba wazungumze lolote ambalo kwamba wataafikiana, basi sote tukubaliane nalo. Muawiya akamtoa Amr ibn al-As, ni sahaba. Amr ibn al-As alikuwa ni dahiyatun min duhati al-Arab, alikuwa na akili kupita maelezo. Katika Waarabu wote walikuwa watu wanne wenye akili nyingi ya kupeleka mambo, mmoja ni Amr ibn al-As. Sayyidina Ali alipoona ni Amr ibn al-As huyu, Sayyidina Ali akasema atolewe Abdullah ibn Abbas. Akasema Abdullah ibn Abbas ndiyo yuwaweza kucheza na akili ya Amr ibn al-As, hakuna mwingine yote ambaye kwamba yuweza kupambana na Amr ibn al-As isipokuwa ni Abdullah ibn Abbas. Na Abdullah ibn Abbas ni katika mabarobaro wa kisahaba. Masahaba akamwambia itakuwaje Ali tumtoe Abdullah ibn Abbas na kuna Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa al-Ash'ari ni sahaba mkubwa, ni sahaba mcha Mungu, ni sahaba kadha wa kadha. Ali akaambia Abu Musa hawezi pambana na akili aliyokuwa nayo Amr ibn al-As. Huyu ambaye kwamba mamuona ni mdogo wa Abdullah ibn Abbas ndo aweza kupambana na Amr ibn al-As. Masahaba wakampinga Ali. Sehemu ya pili, wamkhalifu nani? Kiongozi. Wamkhalifu kiongozi Ali, ambaye mchagueni huyu, hapana, tumtaka huyu. Kukaenda chemba, kukazungumzwa Abu Musa na Amr ibn al-As. Amr ibn al-As akamwambia Abu Musa, mimi naona bana anayeleta matatizo ni Muawiya na Ali, kwa hiyo wewe muuzulu Ali na wewe na mimi nitamuuzulu Muawiya, kisha tuangalie mtu mwingine tumchague. Sasa wanaoleta matatizo, kwa tuondoshe wote, kisha tumweke mtu mwingine tumsimamishe. Sawa sawa, watu wakakusanywa. Ikawa Abu Musa yataka Amri aanze kuzungumza kumuuzulu Muawiya. Amri akamwambia itakuwaje bwana? Yaani wewe kwanza umenitangulia kusilimu, wewe ni mtu mkubwa, wewe alikuwa ni katika watu waliokuwa karibu na Mtume, vipi mimi nitaanza kuzungumza mbele yako? Angalia njama hiyo, akili. Vipi mimi nitaanza kuzungumza mbele yako? Basi sawa, Abu Musa ashaingizwa box. Tamam. Akasimama Abu Musa, mimi Abu Musa al-Ash'ari ambaye kwamba nimewekwa kupeleka yani ni mwakilishi wa jeshi la Ali, nimemuuzulu Ali ibn Abi Talib, si khalifa tena. Amri akasimama, mimi Amr ibn al-As nimetoa ambaye kwamba ni mwakilishi wa jeshi la Muawiya, namthibitisha Muawiya ndiyo kiongozi. Tamam. Watu wakagawanyika. Sasa ikafahamika kwamba wale wamezungumza kwamba huyu afanyeje, aangushwe. Alhasil, ikawa natija iliyopatikana ni Waislamu kuzidi kugawanyika. Jeshi la Ali ambao kwamba lilikuwa ni moja likagawanyika tena, ndio kukatokea hawa makhawarij na nini na makoti mingi yakatokea. Alhasil, natija ilitoka vipi au sababu ni nini? Sababu ni kutomsikiliza kiongozi, ndio kukapatikana matatizo kama haya. Badala ya kuwa tumekusanyikana tumeinua miswahafu tuona ndo suluhu itapatikana, lakini kumbe ndo mzozo umezidi. Ni maafa ya kutomsikiliza kiongozi. Mafhumu, ni maafa ya kutomsikiliza kiongozi. Lakini tumeona na maafa ya kumsikiliza kiongozi pindi anapokupeleka katika jambo ambalo kwamba haliendani na msingi wa kisheria na kikatiba. Tayib, masala ya jana ambayo kwamba yametokea, hakika tena hakuna mwezi ulioonekana Wajir, hakuna mwezi ulioonekana Mandela. Sababu nini? Tuna mufti. Mufti wetu ni Said Ahmad Ahmad Badawi, ambaye kwamba kila mahala ana mtu, kila mahala ana mtu wake. Ilipotoka hiyo habari kukajuliwa, watu wa Wajiri kwa kama Wajiri kule Mandela, mumeuona mwezi? Hatukuona mwezi. Wewe ndio kiongozi, Sheikh Said hapa ndio imamu wa hapa. Hivi kuonekane mwezi hapa iwe habari hana? Na kuonekane mwezi wa habari hana. Hata kama hakuuona yeye, lakini atapata yakini kwamba mwezi umeonekana Magongo, au sio? Hivi kiongozi ambaye kwamba amewekwa afuatilie mambo hayo, yeye hana habari ya mwezi.
Kisha leo Chief Kadhi, naibu Chief Kadhi hajatuambia kumtangaza mwezi umeonekana wapi? Umeonekana Mandela. Kihakika hakuna mwezi ulioonekana, na nishawahi kusema kwamba watu mkiona waapishwa wasiwashtue. Tamam, watu wakiapishwa kwenye maidha wasiwababaishe. Sababu nini? Hutumiwa kaida kwamba kusema urongo kwa ajili ya kusimamisha umma yafaa. Hii ndio kaida iliyochukuliwa, kusema urongo kwa ajili ya salahul umma yafaa. Kwa hiyo wewe hapa haina neno. Kila mtu akapata shilingi 200 akasema ameuona mwezi. Jamaa, si hatuko shamba hapa. Hivi mwezi mathalan Mombasa uone wewe tu, kama kuna wakati fulani hati mwezi umeonekana Mombasa na uona mtu mmoja. Jamaa, Mombasa hakuna mahali ambapo kwamba kuishi mtu mmoja. Haiwezekani kwamba wewe uko shamba ati mwezi uone wewe peke yako. Yaani ni vitu ghairi maakuli. Sasa nawaambia msibabaishwe na watu wanaoapishwa. Kama umeamua wafuata muandamo wa kila mahala, shika kaida hiyo. Tamam. Na ni kaida au ni fiqhi wameizungumza baadhi ya ulama kwamba mwezi unapoonekana sehemu yoyote uandamo. Ni kauli ipo na nishawahi kusema, ni kauli ipo, bali kuna na kauli kwamba mwezi watu wafuate manazil. Ikiwa hisabu yasema leo mwezi lazima uwepo, lakini sisi hatukuona tukasema upo, ni kauli pia ipo. Lakini kuna kauli na ndiyo yenye nguvu kwamba kila watu wafuate mwandamo wao, na tulivyoenukia huku kwetu Afrika Mashariki ni kila mmoja ni hufuata mwandamo wetu. Ima tufuate mwezi wa Tanzania kama Kenya hatukuona, au tufuate mwezi wa Zanzibar na maeneo yetu, matlai yetu. Hii ndiyo karar ambayo kwamba imepitishwa kuanzia 1980s. Tamam, kitambo sana, miaka 50 nyuma imepitishwa karar kwamba mwezi ambao kwamba tufuata ni mwezi wa matlai yetu. Ndio utaona kadhi lazima huwa ufuata nini? Mwezi wa matla. Lakini kadhi ameritaya, wakati sasa aliyoko ni yule naibu wake, na naibu wake siku zote ndo anampelekea miezi ya Saudia na miezi ya Mandela. Leo naibu ndo mwenye kutangaza mwezi. Wadhana utatangaza mwezi wapi? Naam, wewe wadhana kutatangazwa mwezi wapi? Jamaa, ndiyo siku mbili hizi tatu kuna mvua. Jana kulikuwa na mvua Maghrib. Ah, sijui huko Magongo. Kwetu Kisona alikuwa kuna mvua. Na
Kunyesha.
hakukunyesha, alikuwa mawingu yako safi. Kisha tukienda katika nidhamu, mtanisame nimerefusha, tukienda katika nidhamu ya kimanazil, yani manazil kujua hisabu za mwezi, sijui mwezi kuzaliwa na kutozaliwa, na ni elimu ipo. Kubali usikubali, lakini ni elimu ipo, ipo kuanzia wakati wa masahaba, ni elimu ipo. Ni kwamba alikuwa hakuna uwezekano wa kuonekana mwezi, lakini pamoja na hayo mwezi tuliuangalia na watu waliuangalia, hatukuuona, watuletea mwezi wa Mandela. Kwa maashira almuslimin, tusibabaishwe, wala mtu asikubabaishe kukwambia wewe umekula Eid na wewe mwambie umekula Ramadhani, au sio bwana? Wewe umekula Eid na wewe umekula Ramadhani, hakuna kesi. Tumefahamiana? Kwa hiyo tusibabaishwe, twakamilisha leo 30 na ni 30 kwetu kiyakini, wala hakuna shaka. Kuna mmoja jana niko naye kwenye tuktuk anaambia, lakini kesho bana ni kufunga yaumu shak, na Mtume ankataza kufunga yaumu ashak. Nikakwambia nani alokuambia kesho ni yaumu shak? Kesho si yaumu shaki kwetu, kesho ni yakini kwetu. Nini? Ni 30. Kwa leo ni 30 na tuna yakini 100%, wala hatutoomba istighfari kwamba tumekula Idi. Kama Mwenyezi Mungu ni kutuadhibu sababu tumekula Idi leo, hatusemi akatuadhibu, lakini inkana dhambi, semaje ulobeti, inkana hubbu ahli baiti Muhammadin dhambi falyashhadi thaqalaini anni mudhnibu. Imam Shafi asema ikiwa kuwapenda ahlul baiti ni madhambi, basi mbingu na ardhi washuhudie kwamba mimi nafanya dhambi. Kwa kama na leo Kula leo ni makosa, basi na washuhudie kwamba sisi tutafanya nini? Tutafanya makosa. Kwa maashira almuslimin, tumwombe Mola subhanahu atuwafikie, tuwe na yaqini wala tusibabaishe, tusiwe na shaka yoyote. Kesho tutaswali Eid insha Allahu taala hapa, na nafikiri maelezo Sheikh Said ataelezea, lakini baada salati aljumaa mubashara tutafanya darasa la zakatul fitri. Darasa letu ni la tafsiri baada al-asri, lakini kwa kuwa kila mmoja pengine atakuambiwa katika kuandaa maandalizi ya Eid na nini, kwa baada aljumaa mubashara, kama kwa dakika kama kwa robo saa tu tuelezee masala zakatul fitri ambayo kwamba ni lazima kwetu sote, tuelezee ahkami zake na mutatalabati zake, na kama kuna mushkili wote tutatue kwa pamoja, na Mola atuwafikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.